Ee Bwana, tunakushukuru kwa maisha ya mtumishi wako Padri Charles Mwiguta, mchungaji wa watu wako.
Pumzika salama, Padri Charles, pumzika kwa amani.
Mungu akupokee mbinguni.
Pumzika kwa amani.
Mabuye Merafuru ndipo ulipozaliwa, mwana wa Faustin na Anastasia. Katika familia ya watoto 12, Mungu akakuita kuwa mtumishi wake. Makoko ukasoma kwa bidii, moyo wako ukamtafuta Mungu. Ntungamo ukasoma falsafa, Segerea ukasoma teolojia.
Mungu alikuita, ukatikia wito. Mungu alikuchagua, ukatumikia kanisa. Pumzika salama, Padri Charles, pumzika kwa amani.
Ulichunga kondoo wa Bwana,
ukatangaza neno lake. Pumzika salama, Padri Charles, pumzika kwa amani.
Mungu mwenye huruma akupokee kwake. Zanaki, Iramba na Nyegina, Kibara, Mwisenge na Mugango, Rwamlimi ukahudumu kwa moyo, Makoko ukawa mwalimu na mlezi. Uliwapenda watu wa Mungu, ukatumikia kanisa kwa moyo. Changamoto zilipokuja, ulimtumainia Mungu. Tumaini lako lilikuwa Bwana, nguvu zako zilikuwa Bwana. Katika shida na majaribu, ulibaki mwaminifu. Tarehe 9 mwezi wa 8, Mungu akakuita kwake, hospitali ya manispaa Musoma, ndipo safari yako ikafika mwisho. Tunalia kwa kuondoka kwako, lakini tunaamini katika Kristo. Kifo si mwisho wa waamini, uzima wa milele ni ahadi yako.
Pumzika salama,
Padri Charles,
pumzika kwa amani, mtumishi wa Mungu.
Padri Charles, tunakukumbuka, tunamkumbuka kwa upendo wako, tunamkumbuka kwa huduma yako, tunamkumbuka kwa uchungaji wako, tunamkumbuka. Mungu akupokee, amina. Mungu akupokee, amina. Tunawashukuru wazazi na familia, ndugu jamaa na marafiki, mapadri, watawa na waamini, madaktari na wote waliomhudumia. Tunamshukuru Baba Askofu Msonganzila kwa upendo wake wa kibaba. Tunamshukuru Paulo Felix kwa huduma na upendo wake. Tunamshukuru kila mmoja kwa faraja na michango yenu. Mungu awabariki nyote kwa moyo wenu wa upendo. Mungu awabariki.
Pumzika salama, Padri Charles, pumzika kwa amani.
Umetimiza safari yako, Mungu akupokee mbinguni.
Ee Bwana, tunakushukuru kwa maisha ya mtumishi wako Padri Charles Mwiguta, e mchungaji wa watu wako.
Pumzika salama, Padri Charles, pumzika kwa amani.
Mungu akupokee mbinguni.
Pumzika kwa amani.
Mabuye Merafuru ndipo ulipozaliwa, mwana wa Faustin na Anastasia. Katika familia ya watoto 12, Mungu akakuita kuwa mtumishi wake. Makoko ukasoma kwa bidii, moyo wako ukamtafuta Mungu. Mtungamo ukasoma falsafa, Segerea ukasoma teolojia.
Mungu alikuita, ukatikia wito. Mungu alikuchagua, ukatumikia kanisa. Pumzika salama, Padri Charles, pumzika kwa amani.
Ulichunga kondoo wa Bwana,
ukatangaza neno lake. Pumzika salama, Padri Charles, pumzika kwa amani.
Mungu mwenye huruma akupokee kwake. Zanaki, Iramba na Nyegina, Kibara, Mwisenge na Mugango, Rwamlimi ukahudumu kwa moyo, Makoko ukawa mwalimu na mlezi. Uliwapenda watu wa Mungu, ukatumikia kanisa kwa moyo. Changamoto zilipokuja, ulimtumainia Mungu. Tumaini lako lilikuwa Bwana, nguvu zako zilikuwa Bwana. Katika shida na majaribu, ulibaki mwaminifu. Tarehe 9 mwezi wa 8, Mungu akakuita kwake, hospitali ya manispaa Musoma, ndipo safari yako ikafika mwisho. Tunalia kwa kuondoka kwako, lakini tunaamini katika Kristo. Kifo si mwisho wa waamini, uzima wa milele ni ahadi yako.
Pumzika salama.